Zuchu, mambo vipi?
Poa Chris.
Hongera sana kwa show hii ya Zanzibar. I'm so surprised kuona namna ambavyo Wazanzibar wanakupenda na vitu kama hivi. Sijui kwako wewe umeipokeaje?
Nimefurahi sana. The turnout ilikuwa nzuri sana. Unajua you expect lakini hau expect kiasi hiki. Kwa hiyo niseme nawashukuru sana. Unajua tumekuja kufanya sound check leo asubuhi, naona mistari ya watu siamini, nilikuwa siamini, na mpaka watu wengine wakawa wanaondoka hapa wanaenda kwenye ticket points zingine kwenda kununua ticket kuepuka usumbufu wa foleni. Yani foleni ilikuwa kubwa sana mpaka ikabidi tuongeze askari kuja kusaidia, unajua. Lakini niseme so far, yani namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umerudi nyumbani baada ya kutoka kwenye muziki kwa mara ya kwanza, unafanya show kubwa na inajaa hivi. Inakupa message gani?
Napendwa, napendwa kweli, sio rahisi.
Mimi kabla sijaja hapa nimefanya research na nikaambiwa kwamba watu wanaokuja hapa asilimia kubwa kujaza inakuwa ni issue. Lakini kwa wewe of course ni nyumbani umekuja, ndo hivyo wanakupenda Wazanzibari, naambiwa kidogo yani inabidi utumie nguvu sana kuwashawishi kuja hapa. Najua haikuwa rahisi. Just take us kwa kifupi sana namna gani imekuumiza kupata hii product unayoiona leo hapa.
Niseme kwa sababu ndoto nilikuwa nayo toka mwaka jana, kwa nilianza kuimanifest kidogo kidogo mpaka nilivyokuja kutangaza nilikuwa tayari nishaandaa promotion team huku chini, na nilikuwa nakuja mwenyewe, kila wanachokiona I was personally involved, mimi na kamati yangu ndogo tu. Of course tulikuwa tukikwama tunarudi ofisini tunauliza maswali, what do we do? But then everybody was like Zanzibar. Ay, ay, ay. Lakini nikasema you know what? Kwa sababu ofisini kuna statistics za kila msanii anavyofanya. Mimi nasapotiwa sana obviously Tanzania, inafuata Kenya, zinafuata nchi kama Maskati, sijui nini, yani pale tunaona statistics. Kwa kwenye ile Tanzania pia statistics tukiangalia almost Zanzibar nzima mpaka inanisupport. Kwa hiyo nikasema okay, this is a good turnout. Kwa hiyo tuliandaa matangazo tukapeleka kwenye maredio, tumeshirikiana na maredio, lakini kikubwa kwenye social media yangu nilisema nitai promote, kwa nikaanza kupromote. I did not sleep. After this show, after tomorrow ndo nitapata usingizi. Sikuwa nalala.
Jana nilikuwa naona post pia kwamba VIP tickets zimekwisha, zimekuwa sold out. Tell us about all this. Hizi regular pamoja na VIPs. Mpaka show inaanza hali ilikuwaje?
Unajua Watanzania hatuna utaratibu wa kununua tiketi mapema, lakini ilikuwa tofauti kwetu. Si tulianza kwanza kuleta tiketi mapema zikae kwenye vituo tukizitangaza ili watu wazipate. Sasa kufikia juzi nikipigiwa simu tiketi zimebaki tatu za VIP. And we are like, oh my God, tusitangaze, watu wanaweza wakahisi watakosa kabisa. Jana asubuhi tukaziongeza. Nikaja nikatangaza tiketi zimeisha, tukaagiza tena kutoka Dar tukaziongeza, zikaisha tena mpaka usiku. Nikapigiwa simu, mtu anataka tiketi. Kuna mtu alikuwa kashatoa pesa yake ya tiketi 50 za VIP, yeye na familia na watoto wake. Kwa we were like, oh my God, mtu kashalipia pesa. Yani yeye anasema mimi mtanitafutia. Yeye anasema kwa sababu tulikuwa tushasema no, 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 VIP tulikuwa tumeiweka watu wasijae sana kwa sababu viongozi watakuwepo, lakini sasa ikabidi tuende tuombe viongozi, sema jamani, tunaomba tuongeze tiketi. You understand? Kwa hiyo ikabidi tukaongeza tiketi, zikaisha tena jioni. Kwa hiyo hapa tukaongeza tena tiketi zingine hapa hapa mlangoni za VIP. Kwa hiyo tulipitiliza na kupitiliza tena ile limit ya VIP, umenielewa? Kama unavyoona, unajua mara ya kwanza kila kitu kinakuwa kigumu. Ikabidi sasa tuache watu wawe wanakuja hadi huko backstage, wakae hizi siti ambazo tumeziweka backstage. Zile siti tuliziweka just in case, lakini zote ziliisha. Zote zilikuwa VIP. VIP was sold out tangu juzi. Lakini sisi tulitaka kutangaza jana, tulihofia watu wasije wakaogopa kwamba tiketi zimeisha. Yeah.
Wakati uko kwenye stage, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekupigia simu live kukupongeza na nini. Najua nilikuwa naangalia naona kabisa hukutarajia, ulikuwa ufahamu kama unaweza ukapigiwa simu na nini. Ulikuwa na hali gani pale?
Yani nimefurahi mno kwa sababu ule ulikuwa sio muda wangu wa mimi kupanda. Nimekuja kuvutwa twende upande juu ya stage, nikasema okay, maybe mashabiki wanataka kuniona. Wakasema tupande hata tuimbe nyimbo kadhaa. And then naletewa simu naambiwa katisha nyimbo, Mama Samia is on the phone call. I was so happy. Unajua ugumu wa kumsikia na watu wanashangilia, lakini I was like, oh my God, this is the president. This is our president. Inaonyesha tu yani serikali yetu inatupenda sana.
Sana. Inatusupport kwa nguvu kwamba ukifanya na wenyewe wakiona wanaendelea kukupa support, yeah.
Tukaona baadaye tena wakati una perform Mbosso naye kapanda kama surprise. Nimeona kabisa ukitarajia, kwa sababu nilikuwa naangalia namna ambavyo una perform, naona kabisa ni kitu ambacho hukujua.
Unajua, one thing I will tell you, hii show nilivyoifanya mwanzo nilitaka kuja peke yangu. Umenielewa? Lakini akasema no, nifanye kitu kwa ajili ya wasanii wa Zanzibar. Nikaeka wasanii wa Zanzibar. Nikarudi ofisini nikawaonesha shauri yangu, akasema nzuri, lakini kwa nini usiwamixie mashabiki ladha? Nikawamix washabiki wa huku na wa kule. WCB mwezi huu unaona kama Rayvanny hayupo. Watu wengi walikuwa very tight, walikuwa very busy. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye schedule yake. Kwa mimi nikatuma tu message kwenye group kwamba jamani, ningependa muwepo. Lakini naweza nikakuonyesha message after. Hakuna alojibu, kila mtu akaniambia kila la heri, Mwenyezi Mungu akusimamie, tunakusupport, understand, but then hakukuwa na feedback yoyote kwa sababu mpaka wamekuja hapa kina Boss Salamu nauliza vipi, kina Boss wanakuja, kina Mbosso wanakuja, and they're like mpaka sasa hivi hatujui. Sasa I was like, oh my God. Yani I was so surprised. So surprised. Na yani Mbosso ananisupport sana kusema za ukweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Na nadhani ndio maana Mbosso anafanikiwa sana. Hana roho ya kinyongo. Hana. Yeah.
Bonde ambayo imeonekana kwenye Ashua na mmeona namna ambavyo mashabiki wanawapokea hapa kwenye stage. Do you think mnafikiria kufanya kitu kingine pamoja?
Naomba muende kwenye page ya Mbosso, mashabiki, mumwambie arekodi verse yake kwenye nyimbo yetu. Mumlazimishe amalize verse yake. Yaani naomba hii iwe juu yenu, maana mimi kiukweli ndugu Mbosso nimemchoka kumwambia kila siku. Mbosso kila siku anabadilisha verse, kila siku anabadilisha verse. Naomba muende kwenye page yake mumwambie rekodi nyimbo na uitoe. Yeah.
Anahofia amekalishwa nini humo ndani?
Amna. Unamjua Mbosso? Yaani ukiwa unataka kufanya nyimbo na Mbosso, unaenda kutafuta kamusi. Yeah. Maneno yamelala yote pale ya mapenzi.
Inakupa nguvu ya kufanya kitu kama hiki tena pengine kwa miaka ijayo, aidha mwakani ama miaka miwili baadaye.
Yaani hapa kama ndo nimewasha gari. I am doing it. Na nilisema nikifeli nitafanya tena na nitafanya tena na nitafanya tena. Yaani hii sio mwisho.
Zungumza na mashabiki zako wa Zanzibar ambao leo wamejitokeza, lakini wengine ambao wanafuatilia live kupitia mitandao na channel mbalimbali.
Nasema asanteni sana mashabiki zangu wa Zanzibar. Na unajua kuna watu pia wametoka Dar wamekuja. Yaani ni washabiki zangu wote. Kwa hiyo niseme nawashukuru sana mashabiki zangu kwa ujumla. Mmenitoa kimasomaso, mmenipa nguvu ya kuendelea. Yaani naahidi kufanya kazi bila kuchoka. Yeah.
Zuchu, asante kwa time yako and we wish all the best. Najua unafanya kazi, endelea kushine na mambo kama haya.
Thank you so much SNS for supporting me. You guys are very supportive. Thank you so much.